Mboni,
Rabeka mume wangu.
haya malezi yasiyoeleweka kwenye nyumba yangu mimi sitaki. Sitaki kabisa. Sababu unaona hawa watoto unawalea kama mayai. Yaani unawalea kama mayai. Hivi siku kama atakwenda kuishi na watu wengine, wataishi katika maisha gani unafikiri?
Baba Mboni mume wangu, mimi nishachoka na lawama zako. Hivi kwa nini wewe kila siku umekuwa mtu wa lawama tu, lawama, lawama? Suala la malezi ya hawa watoto ni jukumu letu wote wawili. Wewe inakuwaje unalifanya jambo hili liwe la mtu mmoja? Ili hali nawe upo.
Mimi nawezaje kuingilia masuala ya mtoto wa kike? Mimi mtoto wa kiume nawezaje kuingilia masuala ya mtoto wa kike? Kama ingekuwa labda mtoto wa kiume, sawa, ningepaswa kulaumiwa. Lakini binti yangu atakapoharibika, lawama yote ni kwako.
Mume wangu, tambua mkono mmoja haulei. Jukumu la kulea hawa watoto ni la wazazi wote wawili. Ni jukumu letu kushirikiana kuwalea hawa watoto. Kwa hili mume wangu, huwezi kulikimbia kabisa. Ni jukumu lako, huwezi kulikimbia kabisa.
Huo ni upumbavu. Huo ni upumbavu. Mila zetu, binti na mama yake, mtoto wa kiume na baba. Hivi unataka mimi niwaambie masuala ya jandoni?
Mume wangu, hayo sio maneno ya kuzungumza. Hivi kwa nini siku hizi kinywa chako kimekosa stara na chujio la maneno we mwanaume wewe? Ha!
Usiniambie maneno hayo. Nimeshazungumza. Mtoto wa kike mwalimu wake mama. Nashangaa kuona wewe mwanafunzi anamfundisha mwalimu. Hivi sasa unakosha vyombo. Mwanao yuko wapi?
Ameenda kuchota maji. Nami niko hapa. Nimeona sio vibaya kumsaidia. Eh? Kwa maana nilikuwa sina kazi ya kufanya, nikae tu nazogoa na vyombo viko hapa. Kuna ubaya gani kumsaidia mtoto kuosha hivi vyombo?
Ushaona hakuna ubaya. Haya ndio malezi ya kudekeza. Hayo malezi ya kudekeza. Mwisho wa siku tunakuja kutengeza mtoto zezeta, tunakuja kupata aibu tunapokwenda ukweni.
Mume wangu, muda mwingine kumsaidia mtoto kunasaidia kumfunza utu na ili kutengeneza moyo wake uwe msaada kwa wengine. Sio kila kitu kudekeza kudekeza, hapana, vingine ni mafunzo mume wangu.
Jizungushe zungushe tu. Lakini binti yangu atakapoharibika utauona moto wangu. Kwa sababu nyinyi wanawake hasa hasa kwa wewe huishiwi jibu pale unapoulizwa swali.
Mume wangu, mimi naona tu yaache hayo. Tusitafutiana na hao bure hapa tukashindwa kunywa maji. Maana tushalianzisha saa hizi bado asubuhi tukashindwa kushinda vyema mchana.
Mimi sina nahau. Sina nahau kabisa. Ila ninachokisimamia mimi ni haki. Kwa sababu siku zote mwanamke ukimwacha huru, nyinyi mkishapewa uhuru, basi matokeo yake mnaota mbawa na mwisho wa siku mnageuka kuwa malaika.
Mume wangu bado tu. Si nimeshasema yaisha jamani, au kuna nini tena kingine mume wangu? Hem, subiri basi nikakuandalie kahawa kwanza.
Hilo ndio ulisahau.
Mama, mimi sielewi ili swali limefikia wapi.
Swala gani tena hilo mwanangu?
Ina maana mama uelewi chochote kinachoendelea? Ndoa yangu mimi na Dombo mama, sielewi itafanyika lini. Maana tangu niambie unazungumza na mjomba, sielewi hata umefikia wapi.
Wewe mtoto koma. Usinipelekeshe mimi kama mke mwenzio. Nimeshakwambia ngoja tufuate taratibu za kimila ndio ile jambo liende. Sasa wewe jitie kivuruge.
Mama, siku zote ukiona neno, usiposema neno basi litapatikana neno. Maana muda unaenda tu mamangu, sio ni shamla shamla yoyote ya ndoa yangu. Niambie basi kama kuna kitu chochote kinaendelea.
We mtoto, unataka niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi mpaka unielewe? Sasa sikiliza, mimi mama yako na mimi ndio nitakayefanya ninachokitaka mimi. Umeshanielewa? Sitaki mimi unichanganye na sitaki univuruge.
Mama, mimi nimechoka na ahadi zako. Niambie basi kama hili jambo limekuwa zito na mikono mitupu haipokelewi ugenini mamangu.
Umeshakuwa sasa kiasi cha kuninyanyulia mimi mdomo. Sasa sikiliza nikwambie, huo mdomo wako huo, mdomo wako utakuponza. Pumbavu wewe, mwana wa nyika usiotoka mapembe wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Tena nisikilize kwa makini.
Tambua kuwa pungo la shetani halimtibu mgonjwa. Pumbavu wewe.
Mwanamke mvivu wewe, yaani jua lote kali ndio unaosha vyombo.
Wewe mwenyewe umekimbia kwenu huko, umekuja hapa kuja kupiga furaha kama kilichokuleta.
Taba, katika vitu vinavyonichanganya na kunivuruga ni hili analolifanyia mama yangu.
Famida, kila siku ukosi jipya.
Sio hivyo ndugu yangu, kila nikifikiria hata sipati jibu. Kwa nini mama yangu amekuwa mzito kufuatilia ndoa yangu?
Kuna vitu hutakiwi kuvilaumu. Yule ni mtu mzima anajua kitendacho. Na isitoshe, yule ni mama yako, hawezi kufanya kitu cha kukudhuru.
Taba, haujui tu kinachoendelea. Mamangu amebadilika sana.
Hilo unaloliwaza ni tofauti. Teke la kuku halimuumizi mwanawe. Unachotakiwa ni kumwamini tu mama yako. Mimi sitokubaliana na wewe.
Wasiwasi ni akili, unapaswa kufikiria jambo kabla hujalitenda.
Famida, usifike huko unapofika. Hiyo sasa ni kufuru. Ya nini kujipa mawazo mfu kichwani kwako? Sio vizuri. Ya kutakiwa kukaa chini kufikiria kujua nini kinachoendelea.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu, lakini kila nikifikiria roho yangu inaniuma sana.
Achana na mawazo mfu. Unachotakiwa ni kuomba Mungu na kujua nini kinachoendelea.
Sawa, ngoja nikuache, maana mamangu siku hizi amekuwa moto. Ah, mwana.
Yaani kuna muda najuta kuzaa mtoto kama wewe. Hivi wewe kichwa chako kina matatizo gani? Kweli mtakavunda hunuka mwiliwe.
Mama, mbona unazungumza maneno makali kiasi hiko? Kwani kuna kosa gani?
Hivi unanifanya mimi ni mke mwenzio? Niliyemwambia akae hapa nyumbani na kunyanyua viguru vyako na kuondoka ni nani?
Mama, mimi nilienda kwa Taba mara moja, sikwenda popote.
Nilienda kwa Taba mara moja, sikwenda kokote. Sasa nisikilize nikwambie. Nilishakwambia sitaki uonane na Domba mpaka atapokuja kukuoa.
Mama, mimi sikwenda kuonana na Domba. Mimi nilienda kwa Tabu. Mbona unielewi lakini?
Sasa sikiliza nikwambie. Haanguaye huanguliwa, na siku zote hakuna msiba wa kujitakia. Kama unajiona umekuwa, toka hapa nyumbani kwangu, usiniletee upumbavu kama baba yako.
Basi acha nikachotee maji.
Kama ulikuwa unayajua hayo, ulikuwa wapi muda wote?
Ah, ndugu yangu, yaani ukisikia kicheche amekula kuku na vifaranga vyake, ndio hili ninaloliona hapa. Kweli ndugu yangu unatisha. Ah!
Sikiliza somo ngombe kitu. Sawa? Unakisikia mtu ana mamena muha. Jiwana tangola nkuchi muha, unapi mamena utope kifundo muha ntamu. Sawa? Alafu nakisikia kitu kisole. Kitu kisole ukijue mpaka ujilambe huko. Mkasago. Sawa? Na kitu kitamu je kina ladha. Na unapiona mbuzi njame pia kwa muuza soko. Je mimi nakula mama na mtoto.
Yo, we! Hi! Ha! Si kila ladha ni tamu.
Nakusikitikia sana ndugu yangu. Sasa kama Famida atajua itakuwaje?
Sikiliza Samu. Mimi unapi nione pana. Sijali chochote. Masele. Alafu mambo nataka kujua, unapitaka kujua mambo, uweze kujua maana. Sawa? Na mama sinjali ansa. Mimi sinjini kamaliza. Kosa langu ni
Lakini ndugu yangu, haukupaswa kufanya hicho ulichokifanya, eh? Yule si mkweo yule jamani yule. Mbona hutumii akili rafiki yangu? Eh? Mbona huna moyo wa kibinadamu wewe?
ndege. Ngoja nikwambie kitu. Siku zote shetani hawezi kumlahika. Sawa? Kama wako njihunge kuna busara. Njihunge gombana na mjomba wako hapa kuchijiji. Eti kisa nani huyu? Mboni. Acho pambapo huo.
Ah! Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Ila buyu lililotoboka kweli alihifadhi maji. Sasa labda kuna jambo gani baya ambalo mimi nimekushauri wewe?
Hakuna baya ulifanya. Ila ndata kutangoza. Kwamba wako endelea na ufelauni wako, nangu niache na usatani wangu. Sawa? Alafu mambo ya kusauliana mimi na wewe ni mambo ya kasi, si mambo mengine unaleta hayo.
Sawa ndugu yangu, limeisha hilo. Mimi sioni sababu ya kukaa mimi na wewe tunakwaruzana. Haina haja ya kuwa kama Leila na Tila bure. Tuonana kesho.
Hai bwana, somo.
Ndugu yangu.
Wewe mwanamke una bahati leo kunikuta hapa.
Na hata hivyo nimebahatisha tu kupita.
Na una bahati kweli. Usingenikuta hapa. Ah, karibu.
Asante. Haya ndugu yangu, hebu niambie kisa na mkasa hasa cha kutupa mtu na jongo wake.
Hata sijakutupa ndugu yangu. Wewe mwenyewe unajua mvua zishaanza hizi. Eh? Nikiamka asubuhi mawazo yote shamba. Na nikitoka huko nikirudi niko hoi. Hata hamu ya kutoa mguu sina.
Na wewe ulivyo mama shughuli. Hivi shida uliyopata mwaka jana hujaisahau tu?
Mgaga na upo ndugu yangu, hali wali mkavu. Tukisema tususe tunamsusia nani? Heri kidogo kitu kuliko kukosa kabisa.
Ni kweli ndugu yangu, tuachane na hayo. Mimi nyumbani kwangu kuna kitu kinanivuruga sana. Na kila siku zinavyozidi kwenda naona nazidi kuchanganyikiwa. Hata sielewi itakuwaje.
Hebu niweke wazi ndugu yangu, maana mficha maradhi kifo umuumbua.
Ni kweli hata maiti haifichi uchi. Vipi shemeji yupo ndani?
Amejilawa leo asubuhi kaelekea zake gongoni.
Kweli ndugu yangu, maziwa ni sawasawa na tui, lakini ladha tofauti. Na hata sielewi itakuwaje.
Mwenye mdomo siku zote apotei. Hebu wewe nieleze tu, maana maneno nayo ni tiba.
Dadangu, pale nijiangalia hapo kwenye kioo naona aibu sura yangu, kwani nimekula chungu kimoja na mwanangu.
Toba. Mama Famida, wewe ni mtu mzima. Tena usije ukaniambia swala la shetani. Eh? Imekuwaje umekiuka mila na desturi zetu?
Sawa, huo ni ushauri au unanishutumu? Maana mtume wa kunga huwa haambiwi maana.
Na msimbele hana nyuma. Naomba utoke kwenye nyumba yangu sasa hivi hapa. Mchafu usiyejua vizuri wewe. Umekuwa sawa na nzi wewe. Nyuma kwa hivi, mbele kwa hoja. Haya, toka upesi. Tena usigeuke nyuma ukanichefua, nasikia kutapika hapa. Oka! Fina!
Jana tu mama katoka kukutaja.
Wewe mlikuwa mnasemaje?
Sio kukusema. Vipi kwanza kitabu kinasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama.
Haki ya Mungu. Mimi na mdogo wangu. Usiniambie umeshakuwa daktari sasa hivi, eh?
Dada, hata nyumbani hatujafika unaanza kuniswalika maswali kiasi hicho.
Wala usijali mdogo wangu. Hii yote kwa sababu sijakuona muda mrefu. Haki ya Mungu. Alafu nini? Mama bado hajarudi. Kaenda shamba.
Mama shamba. Yaani hajacheka kulima tu.
Hivi unadhani atamwachia nani kilimo? Kilimo kwetu mama ndio uti wa mgongo. Kilimo hicho hicho ndicho kimekufundisha wewe mpaka sasa hivi umekuwa daktari.
Dada, hujacheka kuongea. Hii ni swali moja natiririka maneno kama mwanasiasa.
Hebu acha utundu wako bwana. Twende kwanza ndani ukapumzike. Cheleko cheleko.
Mama, narudi muda si mrefu, naelekea kwa kina Mboni. Maana Fina amerudi muda mrefu sijamuona rafiki yangu.
Hivyo mtoto unajitambua kweli? Kazi za hapa nyumbani akufanyie nani? Tena nilisahau. Kuanzia leo sitaki nikuone unaenda kwa mama Mboni.
Mama, Fina ni rafiki yangu.
Ukiongea nimeongea. Sasa wewe jifanye mwana wa Yuni aliyekatikia bwawani.
Hivi mama, kwani umekuwaje? Mbona umebadilika sana mama yangu?
Nimekuwa na mkia wa simba. Nimeota mkia wa simba sasa hivi. Sasa mimi nimeongea. Ukitaka kuishi hapa, fuata taratibu zangu.
Mama, ukweli unanikwaza. Maisha yangu yamekuwa ya huzuni na manyanyaso. Nimekukosea kitu gani mama yangu?
Nenda kaishi kwa baba yako. Huwezi kung'ang'ania ndizi hali ya kuwa mgomba huifahamu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sio kunielewa tu, uzingatie na haya ninayokuambia.
Sawa, nimekuelewa mama yangu. Mimi nitafuata hivyo unavyotaka. Okay. Mimi naingia zangu ndani.
Fina mwanangu, haya ndiyo maisha uliokuwa ukijifunza huko chuoni. Naomba unisikilize mwanangu, wewe ni mwanamke. Mwanamke aamkapo cha kwanza ni mazingira. Lakini bibi wewe asubuhi pia kioo na wewe na kioo.
Mama, kwani mimi kosa langu lipi? Kama kazi da mbona nikishafanya usafi. Mimi naona sina kazi.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Dambani, ana maji ya kuoga?
Kama unataka maji utachukua pale varandani.
Huo ujinga mimi sitaki kuona hapa nyumbani. Udongo uchimbwa ungali maji. Uko kusoma kwako kuko kusikufanye wewe ukaishi kimalikia. Hayo maisha mimi siyataki. Sawa?
Mama, mwache apumzike. Mtu amekuja hivi karibuni unaanza kumshurutisha hivi kweli? Mimi nitafanya kila kitu mamangu.
Mbone mwanangu, asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Sasa mimi sitaki huu ulimwengu unifunzie wanangu. Fina, nataka ubadilike.
Be mama. Sana.
Mboni, mimi natoka. Sitachelewa kurudi.
Mama leo ni shamba.
Unachokijua wewe kuuliza tu kila siku. Vitendo kwako mwisho.
Mama.
Niache.
Kulikoni?
Mama, kuna jambo mimi sijalielewa mamangu. Kwa nini umeamua kuchoma moyo wangu? Na unajua fika mapenzi yangu yapo kwa Dombo eh? Kwa nini mamangu?
Sikiliza wewe mtoto. Usiniletee uchulo. Huo uchulo peleka kwa baba yako. Umeshanielewa?
Mama, tambua najitunza kwa ajili ya Dombo. Leo hii unaahirisha ndoa yangu kweli mama? Usinifanyie hivyo mamangu.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi ndo ninayepanga na mimi ndo ninayejua kila kitu. Tena ukinivuruga nitaifutilia mbali hiyo ndoa yenyewe.
Mama, tambua nyumba ya udongo haimili kishindo. Moyo wangu mwepesi mamangu, usinifanyie hivyo. Naumia.
Naumia mwanao mamangu. Wewe makamwayo ndo kajue mapenzi wewe. Mwangalie kwanza, una haya wewe wala usiojua vibaya wewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Hebu niondolee kivuli chako mbele yangu mimi hapa. Mpumbavu wewe.
Habari yako Mama Famida?
Hali yangu haikuhusu, mwanamke uliyekosa haya na busara. Nilikufanya mtu wangu wa karibu sana tu. Ama kweli ngenge isiyo mtini haifai porini.
Kama unataka mbuyu uwe na meno ya kutafuna. Hivi wewe kwa umri wako huo ulio nao ndio wakufanya vituko kama hivi unavyovifanya kweli?
Inakuhusu nini kwa mfano? Inakuhusu nini? Maana nakuona unanifuatilia sana hapa kijijini. Au unamtaka wewe huyo mkwe wangu? Mchukue basi tushare wote ili tuishi vizuri mtu na mke mwenzie. Kama ushoga nilishauvua siku nyingi kwako. Nini unakitafuta kwangu mimi?
Ama kweli siku zote ngoma ya shetani hupambwa na ibilisi. Kikweli umenichefua sana, tena umenichefua mno. Kwa taarifa yako, kuvua kwako ushoga kwangu ni sawa na kuvuja kwa pakacha tu. Hujanipunguzia wala sijapungukiwa. Nenda huko mtu mzima usiyejielewa chefu.
Hebu nipishege huko. Una hata haya.
Nenda huko ujielewi wewe.
Kama muda wako ulikuwa uko mali sasa
Mtu mzima ovyo, muangalie kwanza. Nenda kapime chingili ndo zako, maana unapenda sana watoto wadogo wewe. Unafanana na wauza chingili, nenda huko.
Domba, naomba niweke wazi, kipi kinaendelea? Maana mi sielewi kabisa. Kwa nini swala letu la ndoa linakwama?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi hata kidogo. Alafu swala hili wewe sinje wa kutangola kuniuliza mimi. Yaani mimi njinabidi nitangole nikuulize wako. Kwa nini hayo mambo ni yalikuwa na chalaweza kuoana mimi na wewe?
Domba, nisikilize vizuri.
Haya, akusikilize nini? Akusikilize nini? Hivi wewe mtoto unataka niongee lugha gani mpaka ujue kama mimi nazungumza? Na ninahisi mimi wewe hospitali nimebadilishiwa. Sio mwanangu wewe. Maana kila ninachozungumza na wewe hutaki kunielewa. Tena toka mbele macho yangu kabla sijakasirika. Toka mbele macho yangu hapo. Pumbavu wewe. Domba, hiki unachokifanya ni nini? Nisikilize vizuri. Usinifanye mimi mpumbavu na ukaniona mjinga kiasi hicho.
Mama Famida, wewe nikwambie kitu. Kwa mambo ulifanya nelo, hadi nifurahi hata kidogo. Hivi kwa akili yako napifikiria wewe kwamba Famida alipitoka atatuelewaje kama ambilifanya.
Basi sawa, nisikilize mpenzi wangu.
Nikusekeleza chani. Na kwanzia nelo nakisema sitaki mazoea na wewe. Sawa? Hivi wewe mbona nkulumene lakini mambo yako hata ieleweki.
Domba, kipi kibaya nilichokifanya kwako?
Kwani ujue?
Sawa, mimi yule mwanangu, na mimi nina uwezo wa kumwambia chochote akanisikiliza. Kwa hilo wewe ondoa shaka na wala usio na wasiwasi nalo mpenzi wangu.
Kwanza mimi si mpenzi wako. Sawa? Na kuanzia leo futa kila kitu kilichokuwa kwenye muti wako. Na kukaa kwangu sikanyage. Sawa? Na kama mimi kama kumkosa mwanao, bora ninkose kuliko maisha ninaishi ya kifungo kisichokuwa na gereza.
Usiitese roho yangu hali ya kuwa siko utumwani. Nimefanya hivyo kwa sababu ya mapenzi yangu mimi na wewe. Nakupenda Domba.
Sikiliza. Kwanza umuri wako wewe ufanani na mimi. Sawa? Yaani wako utafute wakulumene wenzeko kama ulipi kuwa nkulumene wako.
Domba. We mama we, usiniletee msiba nyumbani kwangu. Laiti kama ungekuwa na akili, ungekuwa unasikiliza ninachokueleza.
Mama, mimi ni msichana tayari, nimeshakuwa mama, nahitaji kuwa na msimamo wangu. Kwa nini unaamua kuniumiza moyo wangu?
Furaha unajikosesha mwenyewe kwa sababu ya upumbavu wako. Nilishakwambia sitaki uonane na Domba, lakini wewe hutaki kunielewa kwa sababu gani?
Mama, Domba ni mpenzi wangu na tayari ameshatoa barua kwa lengo la kunioa. Kwani kuna shida gani mimi kuonana naye?
Aliyokuambia kutolewa barua ndo kuolewa nani? Aliyokuambia kutolewa barua ndo kuolewa ni nani? Hivi kwa nini unapenda kuvunja taratibu za mila hapa kijijini kwetu? Sasa nisikilize. Wewe huwezi kuonana na Domba mpaka atakapokuoa. Na kama umechoka kufuatilia vigezo na masharti humu ndani, beba matambara yako, nenda kwa baba yako. Mimi sio mke mwenzio, kila siku nazungumza na wewe kama vile tunagombea bwana.
Mimi sijui hata nifanyeje malipi ili niwe na furaha humu ndani. Mama, unanichosha.
Ndio kabebe mijenga yako ondoke kwa baba yako kama ukiona mimi nakutesa. Pumbavu wewe.
Mama, mimi naenda kuonyesha miguu kwa marafiki zangu. Mbona toka nije hapa nyumbani haja hata mmoja.
Mtazame kwanza alivyovaa vile. Hivi Fina mwanangu, kusoma kwako kuna kusaidia wapi? Ama kweli leo nimeamini kuna kusoma na kuelimika, na si kila aliyesoma ameelimika. Ha!
Mama, kwani mimi nimevaaje lakini?
Hivi mwanangu, daktari mzima wewe kuonyesha viungo vyako vya mwili kweli, ili iweje kwa mfano? Mtafakari kabla hujafanya chochote mwanangu.
Mimi nilijua tu wewe unampenda Damboni toka zamani.
Ninyi nyote ni wanangu, siwezi kufanya ubaguzi hata kidogo. Nawapenda na ninawajali sana wanangu.
Mbona Damboni anafanya chochote na umfanyi kitu?
Dada yako anajitambua na hakubahatika kusoma kama wewe, ila usikiliza yale nimfunzayo mwanangu. Natambua kusoma chuo kikuu haimaanishi wewe uishi kama mzungu.
Mama, hayo mambo yashapitwa na wakati.
Tambua chochote cha kale ni dhahabu. Mimi nataka ukabadili mavazi yako ndio unyanyue mguu wako na utoke.
Mimi nilijua tu nikirudi nyumbani ni mateso.
Kama ni mateso mwanangu, acha nikutese tu. Sahani iliyofunikwa chakula chake mwanangu kimestirika. Ninachokitaka mimi, nenda ndani Kabadili vigozi vyako na utoke huko. Kusoma kwa wenzetu.
Sasa ulizani unanikomoa. Ndio kwanza unanifagilia bibi. Nenda tu, niache nijilie raha zangu mimi na domba wangu mie. Mtoto mbishi kama likanja mfuko wa uzazi. Na ningekosa kumzaa huyu ningekuwa chizi. Nenda huko.
Faida. Wow jamani. Faida. Mbona uko hivyo? Na mbona unalia?
Laiti moyo wangu ungetoka, ningepata nafuu ya mwili wangu, maana kiwiliwili changu kimeshindwa kuvumilia maumivu yaliyo moyoni mwangu. Ni vyema niondoke hapa kijijini.
Famida, mbona sielewi mazungumzo yasemayo? Kimekusibu nini?
Dunia adaa, ulimwengu sijaa. Kiukweli naumia na maumivu nisiyoyaelewa. Sina, sijui kinachonifanya nilie, sijui kwa nini.
Famida, bado unanifunga. Hebu nifungulie fundo lililo ndani ya moyo wako. Naweza nikawa tiba ya maumivu.
Maumivu yangu hayawezi kupona hata ukinichoma sindano ya ganzi. Sina, wewe rudi tu nyumbani rafiki yangu, acha niende, tutaonana Mungu akipenda.
Famida, mi siwezi nikakuacha uende.
Sina, rudi nyumbani, tutaonana Mungu akipenda.
Famida.
Haya, nini?
Nimwacha Famida analia.
Kwa kujambia kota huko kwa sababu wewe Famida. Haya, akiwa analia huko wewe inakuhusu nini? Akiwa analia huko wewe inakuhusu nini? Ndio ulichoenda kusomea huko mjini umbea, si ndio?
Shikamoo.
Kuwa na wewe upate yako. Mnafiki wewe. Ndio ulichoenda kusomea huko mjini, eh? Kwenda kusomea umbea na unafiki.
Mama, Famida ipo katika hali mbaya.
Wewe inakuhusu nini hata akiwa katika hali mbaya na hata akifa na afe tu. Sikiliza nikwambie. Kama umetumwa na mama yako na mimi nakutuma.
Mama, tu tukamsa.
Nenda kamwambie mama yako kama huo uchawi wake kwangu umedunda. Mimi najua hakuna chochote kilichokuleta hapa unafiki zaidi ya mama yako kukutuma kunitupia majini. Kamwambie kabisa wewe na mama yako wote mkome kunifuatilia katika maisha yangu. Wewe Famida umemzaa mpaka umuone huruma. Kamchukua basi ukamweke kwa mama yako mkamfundisha uchawi vizuri.
Fina. Kimekukuta nini mwanangu?
Mama Famida kanitukana na kunichapa.
Kisa cha kufanya hayo yote ni nini kwanza?
Nilikuwa naenda nimekutana na Famida njiani. Amebeba mizigo yake anataka kutoroka. Nimeenda kumwambia Mama Famida, hiyo ndo sababu.
Mwanamke mshenzi yule, baradhuli asiyejua vibaya. Na wewe ndo ukomage, tena ukome. Unaacha kufanya kazi hapa nyumbani, kiguu na njia kufuatilia asokuhusu. Wewe unajua dadako katoka hapa. Badala ya kukaa uoshe vyombo, vyombo unaniachia mimi. Haya, kaa hapa uoshe vyombo. Toka usimtumbulie macho kama mjusi wa bana na mlango. Kaoshe vyombo huko.
Yule baba vipi? Mbona niangalia sana? Kapotea nini? Haya baba. Kulikoni? Naona umesimama hapo kama sanamu la bismini. Vipi, umepotea?
Sija kuangalia ila nimekutazama.
Ushirikina tu ulioaja hapa kijijini. Hakuna kingine kilichokuweka hapo zaidi ya unafiki tu. Hivi nyinyi hapa kijijini kwa nini hampendi maendeleo? Na hata mkimwona mtu ana maendeleo mko tayari mumrudishe nyuma. Wanafiki wakubwa nyinyi. Na hakuna kilichokuweka hapo zaidi ya uchawi tu na ushirikina.
Ajidhani haya amesimama, angalia sianguke. Na kushangaa sana kukuona mtu mzima unatatarika kama moto. Usipake mafuta kwa kutumia kijiko.
Mimi nakushangaa sana wewe. Mimi nikipaka mafuta kwa kijiko, nikipaka mafuta kwa mti, nikipaka mafuta kwa mkono, wewe inakuhusu nini? Ndio haya niliotoka kuyazungumza kwamba hapa kijijini nyinyi wanafiki, na mnafiki lazima awe mchawi. Hamjui kwamba nyinyi mnaishi maisha gani, ila mnaangalia mtu kala nini, kavaa nini, anaishi vipi. Wewe maisha yangu yanakuhusu nini? Mnafiki mkubwa wewe.
Huwezi kuogelea kisimani ili kutakasa mwili wako. Na hiyo dhambi yako itendayo, malipo ni hapa hapa duniani.
Nyoo. Mwanga mkubwa wewe. Umetumwa wewe. Wewe sio bure utakuwa umetumwa. Alafu sikiliza nikwambie, huu muda unaopoteza wewe hapa, laiti kama ungelikuwa uko shamba, saizi usingetafuna mabua. Ila kwa sababu umeshazoea ushirikina na ndio maana saizi uko hapa. Sasa umenoa. Umenoa. Atembee mchana ya usiku hayajui. Na kama nilikotoka unapajua, basi mpaka nitakapomaliza maisha hapa kijijini utayajua. Mnafiki mkubwa nyinyi. Kutwa mnaishi mambo ya ushirikina, kutwa mnaishi mambo ya uchawi tu. Hamjui maendeleo yenu hata kidogo.
Usijichungulie hali ya kuwa kwa uchi. Na akilacho mwana mama hujistiri.
Hilo ndio unalolijua na hakuna kitu kingine. Wewe inakuhusu nini kwanza kwa mfano? Inakuhusu nini? Sasa sikiliza, nafanya nikitakacho mimi, sifanyi mkitakacho nyinyi hapa kijijini. Kama mmezoea ushirikina, loganeni wenyewe kwa wenyewe. Na kama wewe hodari wa kuloga, kanze ndugu zako. Chizi wewe. Tizama kofia lake kama uyoga. Una hata haya.
Haya ingiaza kwako wewe mwenye kutafuna hali ya kuwa una meno. Mapenzi yasikufanye msaliti mwanao.
Chizi mkubwa wewe.
Ila kumbuka, mjinga wa mapenzi hutenda bila kufikiri.
Nenda wewe unishughulishi mimi. Na ndio mtaisha hivyo hivyo maisha yenu hapa kijijini. Wenzenu wanalisi mali, nyinyi mnalisi uchawi. Kama hodari wa kuloga kalogeni ndugu zenu. Mimi hamuniwezi ng'o. Nimeaga huko nilikotoka. Unadhani mie chizi niingie mji wa mtu hivi hivi? Wanafiki wakubwa nyie. Na uchawi ungekuwa unaokotwa mngenikoma hapa kijijini.
Jamani, maji ya kunawa mbona hamjaweka? Kwa hiyo tule bila kunawa hapa. Kaa chini. Wewe mama, kalete maji ya kunawa tunawe.
Eh, mama.
Inuka bwana wewe, sitaki niongee mara mbili, kalete maji tunawe. Watu njaa zinauma sasa hivi, tuko hoi hapa. Sasa tuko kwenye ukame wa maji bwana. Kati ni maji kibao.
Maji haya.
Sitaki nikupe tabu ushikilie, ngoja tuliweke tu hapa chini.
Bismillah.
Mpishi wa leo
Kiboko.
ameunga vya kuunga.
Kwani mimi sijui kupika.
Unajua mwanangu, ngoja tule.
Fina mwanangu, naomba unisikilize vizuri. Hata kama wanasema kuongea wakati wa kula vibaya, lakini naomba unisikilize. Kwa sasa ushamaliza masomo yako mwanangu. Sitegemee uishi maisha ya kipindi kile. Siwezi kukulaumu maana kipindi kile ulikuwa mdogo. Lakini kwa sasa ushakuwa mwanangu. Kitendo cha wewe kumaliza chuo ni kwamba akili zako hizo zishapevuka. Sitegemei kuona ugomvi kati yako wewe na dada yako. Sawa mwanangu?
Mama, yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Kwa sasa najitambua, siwezi nikagombana na dada yangu. Kwa maana dada yangu ni mkubwa kwangu.
Nafurahi sana kusikia maneno yako mwanangu. Na napata uhakika kama kweli mwanangu umekuwa. Nawe Mboni, unapaswa kujitambua na uelewe kuwa Fina ni mdogo wako. Sitegemei yajirudie yale yaliyotokea mwaka 47.
Mama, ondoa wasiwasi katika moyo wako. Kwanza nimefurahi sana kumuona mdogo wangu. Unalitambua hilo eh? Nikuahidi tu, nitampenda, nitamjali na hakuna baya lolote litakayotokea.
Leo nimefurahi sana kuzungumza na wanangu. Kingine mwanangu Fina, unapaswa kuwa makini na watu wa hapa kijijini.
Ambia vizuri mwanangu.
Si unawajua? Au ushawasahau tangu utoke kwenye kusoma kwako tena?
Usijali mama yangu, wala sio wageni kwangu. Afu mama, kesho nitaenda kusaidia kulima shambani.
Subutu kama kweli vile. Daktari na jembe wapi na wapi? Wewe tuache sisi tukiumwa. Tuache sisi tukiumwa tuchome sindano.
Jamani.
Haya. Hataki nisikie mtu anaongea hapa kima tuwe tumalize ugali.
Na mbona anakula?
Mwache yale mwanangu anapiga jembe hatari. Mwanamke kwa sababu mwanangu hajasoma.
Hapa hapa panatosha, sina haja ya kuingia ndani kwako, mpuuzi wewe.
Sasa unakikifanya hiki jisi kizuri kabisa. Umeona? Unakitaka kumpa faida hapa nani? Sasa hivi ndio sija kuoa. Je, tukioana tutaelewana kweli?
Tusingeelewana hata kidogo, na kama hiyo ndoa ningeivunja kwa mikono yangu, lione sura baya kama ibilisi lililolaaniwa.
Wow.
Usiniguse wala usinisogelee. Nilikuthamini kama mume wangu mtarajiwa, kumbe nimebeba upupu ambao unaniwasha mwenye mwili mzima. Domba, hukujua kutofautisha kati ya embe na kogwa, ukavila bila kujali uchungu wala utamu wake.
Maneno haya sinji la kutangola pano.
Ulitaka nikaongelee wapi? Msikitini au kaburini? Mjinga mkubwa wewe. Mwanaume gani usiyejitambua na kujielewa? Asiye na fadhila hafadhiliki. Tambua maji ya moto hayaivishi miogo.
Usitangole hivyo. Satani tu ndiye alinipitia.
Nyamaza. Uko wapi utu wangu mimi? Kwa nini uliamua kuvua nguo hadharani na kuondoa uthamani wangu? Domba, ulionitenda siwezi kukusamehe kamwe. Iwe mwanzo na mwisho kutaja jina langu. Mpuuzi mkubwa wewe.
Mbona mwanangu? Mimi natoka namsindikiza mdogo wako. Sitachelewa kurudi eh. Lakini naomba uwe makini sana hapa nyumbani. Maana una tabia ya kutoka unaacha mlango wazi. Iko siku tutakuja kulia.
Mama, wala usijali. Taulinda vyema mlango. Kwa hiyo Fina anakwenda na kurudi.
Mimi mwenyewe mbutika kama wewe. Huyo bibie sasa. Safari ya saa 1 kutoka hapa saa 7 mchana jua lishawaka.
Mama, kama umjui mwanao Malkia wa vioo huyu. Yaani kutoka kwake hapo mpaka umuite.
Sasa mimi namwacha simtembeze na jua kali.
Fina! Fina! We Fina!
Ale!